Kufuatia kilimo cha pamba kama wakulima wengi wanavyoiita dhahabu nyeupe, leo mkoani Mwanza, mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa John Mongella amezindua msimu mpya wa kilimo wa mwaka 2020-2021 na kuiteua Magu kuwa sehemu ya shamba darasa kupitia tarafa ya Ndagalu. Uzinduzi huo ulihudhuriwa na Katibu Utawala mkoa wa Mwanza Bwana Emmanuel Tutuba, viongozi mbalimbali wa bodi ya pamba mkoa wa Mwanza na wilaya ya Magu. Mkuu wa wilaya Mheshimiwa Salum Abdallah Kali aliyemwakilisha mkuu wa mkoa kufuatia uzinduzi huo anapata nafasi ya kuonesha ni jinsi gani alivyo na uwezo wa kutumia jembe la kisasa, lakini pia pembejeo za kilimo kama mbegu, mbolea ya NPK. George Warioba Tanu, afisa kilimo Nkungulu, anapata nafasi ya kuelezea ni kwa namna gani kilimo hiki kitaleta tija kwa mkoa wa Mwanza.
George Warioba Tanu ni afisa kilimo wa kata Nkunguru, niko eneo hili la Ndagalu. Mimi ni afisa kilimo wa serikali, lakini kwa zao hili la pamba tunashirikiana na wadau ambao kwa eneo letu hapo ambao tuko nao karibu ni kampuni ya Lance Generals. Nao wana maafisa ugani ambao tunashirikiana nao kwa pamoja ili kuendeleza zao la pamba, na wao ni hao ambao wamevaa t-shirt za kijani, tuko nao hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikukaribishe shambani ili kuweza kuelekezana mbinu au kanuni zinazotakiwa kufuatwa ili kupata mavuno mengi ya zao la pamba. Zao la pamba, kanuni ya kwanza unayotakiwa kuifuata katika zao la pamba ni kutayarisha shamba mapema. Kutayarisha shamba mapema ni pamoja na shamba, msimu unapokuwa umemalizika, tunaanza msimu mwingine. Tuna imani kwamba kwenye shamba vitakuwemo visiki, itakuwemo miti. Kwa hiyo shamba hilo unatakiwa ulitayarishe mapema. Faida ya kutayarisha shamba mapema ni kwamba unasaidia kwamba unapoliandaa mapema unasaidia yale vile vitu unavyokuwa umevikata shambani kuoza ardhini na kuchanganyikana na udongo, na hatimaye ile inakuwa ni mbolea, inaweza ikawa kama mbolea ya mboji katika shamba na kusaidia zaidi. Lakini hatua ya pili unayotakiwa kuifuata kwenye zao la pamba ni kutumia mbolea ya samadi. Mbolea ya samadi ni mbolea ambayo inapatikana katika maeneo yetu na katika maeneo mengi zaidi, na ni mbolea ambayo inapatikana kwa gharama ambayo ni ya chini zaidi. Mbolea hii ya samadi ni mbolea ambayo inatokana na kinyesi cha ng'ombe au kinyesi cha punda au wanyama wengine wowote. Mbolea hii inatakiwa, mfano shamba letu hili ukiliangalia, hili ni shamba la hekta moja. Hekta moja, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni sawasawa na ekari 2.5. Kwa hiyo hii ni hekta moja sawasawa na ekari 2.5. Kwa kuwa wakulima wetu wanatumia zaidi vipimo vya ekari, kwa hiyo nitaeleza zaidi kwa kutumia vipimo vya ekari na wenyewe waweze kuelewa zaidi. Unapokuwa na mbolea ya samadi, kwa nini tunatumia mbolea ya samadi unapoanza mwanzoni kabisa? Mbolea ya samadi ina kiwango kikubwa sana cha nitrogen. Hiyo nitrogen inasaidia sana mmea kuwa na rangi ya kijani. Mmea unapokuwa mdogo unatakiwa na rangi ya kijani kwa sababu pia ndio chakula, lakini pia rangi ya kijani, jua linapowaka hivi linagonga ile rangi ya kijani kupitia mfumo wa chlorophyll kwa pamoja, ile rangi ya kijani inasaidia mmea kuwa na nini? Na chakula. Unapomaliza hapo mkuu, hatua inavyofuata, umeshaandaa shamba lako, na shamba linaweza likaandaliwa kwa namna nyingi. Unaweza ukaandaa kama ulivyoonyesha demonstration kule, unaweza ukaandaa kwa jembe la mkono ambalo wakulima wengi sasa hivi wameshatoka kule, lakini pia unaweza ukaandaa kwa kutumia plau ya ng'ombe ambao wakulima kwa huku kwetu wanatumia jina, wanasema jembe la sheri. Lakini pia unaweza ukalima kwa kutumia trekta, na kwa sasa hivi tunashukuru serikali yetu ya awamu ya 5 kwa eneo la Ndagalu tunao matrekta yapatayo kama 7 kwa kila vijiji ambayo yanatumika ilitusaidia kwenye vyama vya msingi vya ushirika, tunatumia matrekta ambayo tunayatumia hapo. Mheshimiwa Mkuu, ni kwamba ukimaliza kuandaa shamba lako hilo, hatua inayokuja kufuata sasa ni kupanda. Umeshaliandaa shamba, unatakiwa kulipanda. Kwa huku mkoa wetu wa Mwanza, pamba inapandwa kuanzia tarehe 15 ya mwezi Novemba mpaka tarehe 15 ya mwezi Disemba. Ndio tarehe sahihi ukianza kupanda ndani ya huo wakati utapata mavuno ambayo ni sahihi. Pamba hii inapandwa, mbegu ni kama hiyo, naomba msere uchote hapo. Mbegu ya pamba tulionayo mwaka huu ambao serikali imetuletea inaitwa UKM 08, ambayo imethibitishwa na wakala wa mbegu yetu ambao kwa Tanzania kifupi chake anaitwa ASA. Mbegu hii ya UKM 08, UKM mheshimiwa, unaweza ukajiuliza ni nini UKM 08.